Maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Hekima 4 aya ya 7 hadi ya 15. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka. Bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Huyo ulionekana amempendeza Mungu, akampenda naye, hata pindi alipokikaa katikati ya wakosaji, akachukuliwa naye akahamishwa, ili uovu usimgeuzie nia yake, wala ila isimdanganye roho yake. Mradi usihili wa utukutu ufumba yaliyo mazuri, na uvuluvulu wa tamaa upotosha akili zilizo nyofu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya waovu hao huona neno hili ya kwamba neema na rehema zina wateule wake, naye huwaangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Tusikilize somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 hadi wa 28. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote tunahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiisha vitu vyote hayumo. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiisha vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Hilo neno la Bwana.
Shika miguu wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili lilisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa.
Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi wote hata leo. Neno la Bwana.